Karibu tena. Kabla ya kuingia kwenye sehemu yetu ya mdahalo, tupate taarifa moja. Je, kuna uwezekano kwa wagombeaji huria kupata saini zaidi ya 2,000 za Wakenya ambao si wanachama wa vyama vya siasa katika kaunti 24 kati ya zote 47? Kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, hiyo ndio imekuwa hoja kuu kwenye mkutano kati ya waniaji wa urais na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, IEBC.
Tume Huru ya Uchaguzi IEBC mapema leo iliandaa mkutano na wagombeaji wa urais, mkutano ambao ulinuia kutoa mahitaji ya tume hiyo kutoka kwa waniaji wa urais na pia mipango ya IEBC kwenye uchaguzi mkuu ujao. Lakini hoja iliyosisimua hisia za wengi wao ni kanuni ya IEBC kutaka wawaniaji kuwasilisha saini zaidi ya 2,000 kutoka zaidi ya kaunti 24.
If somebody from Jubilee admires my idea and he is registered with the Jubilee, he can support me, my presidential bid. If somebody from ODM, who before going for ODM did not see me and has realized that I'm there and my ideas can be sold and buys my idea, is it wrong? Is it a sin? Is it a crime?
Focus on whether a candidate has presented 48,000 registered voters, not 48,000 voters of registered members of that political party.
Wagombeaji huru wakiteta kulemewa zaidi na kanuni hiyo, ikizingatiwa kuwa wanahitajika kuwasilisha saini hizo kutoka Wakenya waliosajiliwa kuwa wapiga kura. Jumla ya saini 48,000 zikihitajika kutoka kwao, kutoka kwa Wakenya wanaowaidhinisha kuwania urais na ambao si wanachama wa vyama vya siasa.
It's unconstitutional, it's impossible to verify. So clearly IEBC has set up a trap to rule out and to cancel out independent candidates in Kenya.
And every day you've been trying to change the goalposts. We come with this tomorrow, it's not needed. Today it's not needed. Come with it. After 3 days, come with it. Surely, that's not the way to go. We are really getting agitated on the ground, and that is what is happening with our supporters.
We want a very good election, very quickly. Why don't you just sit with these difficult people who are not very difficult people? Resolve them, then we can move, Mr. Chairman.
Lakini licha ya upinzani huo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema kanuni za IEBC sharti zifuatwe.
In 2013, you can bear me witness that this is what you went through. Let's follow the law as far as we can, because the law is what guides us. If the commission tries to make unilateral decisions in disregard of the law, then we are headed for a state of anarchy.
Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga hawakuhudhuria mkutano huo, japo wakituma wawakilishi. Makataa ya kuwasilisha saini hizo ilikamilika hapo jana. Chama cha Jubilee chake Rais Uhuru Kenyatta kikiwasilisha saini za watu zaidi ya 160,000 kutoka kaunti 41. Chama cha ODM chake Raila Odinga chini ya muungano wa NASA kikiwasilisha saini 65,000. IEBC na hadi Jumatatu kuthibitisha saini hizo.